Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema kupandishwa hadhi kwa Baraza la Mji Wilaya ya Kati na Halmashauri ya Wilaya ya Kusini Unguja ni kuongezeka kwa huduma za jamii na ukusanyaji wa mapato. Amezungumza hayo katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu wakati akikabidhi hati ya kupandishwa hadhi kwa Baraza la Mji Kati kuwa manispaa na Halmashauri ya Wilaya ya Kusini kuwa baraza la mji.
Na ndio maana leo niseme wazi kwamba kupandishwa hadhi kwa Baraza la Mji Kati kuwa manispaa na kupandishwa hadhi Halmashauri ya Wilaya ya Kusini kuwa baraza la mji ni kielelezo tosha cha kukua kwa uchumi na maendeleo katika maeneo haya.
Mheshimiwa Masoud zitaka halmashauri hizo kuwa na mashirikiano ya kiutendaji ili kufikia lengo la serikali katika kutoa huduma bora kwa jamii.
Matumaini ya kila mtu, si tu wa Kusini, lakini kila mpenda maendeleo, kuona yale mlioyazungumza, mlioyapanga, mnakwenda kuyatekeleza, na siku moja mkoa wa Kusini hata ikibidi uitwe jiji la Kusini.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Hamida Musa Hamisi amesema kupandishwa hadhi kwa halmashauri hizo ni kuongezeka kwa miradi mikubwa ya maendeleo, huduma za kijamii na kubuni vyanzo vya mapato ili kuimarisha huduma kwa wananchi.
Ipo miradi mikubwa sana ambayo sasa hivi pengine sisi tutaonekana tuko mbele ya wenzetu waliotutangulia kwenye hadhi za manispaa. Ndani ya mkoa wetu wa Kusini sasa kuna miradi mikubwa ambayo kwa vyovyote vile tuna kila sababu ya kupandishwa hadhi. Tuna Mahakama Kuu ya Zanzibar ndani ya mkoa wa Kusini wilaya ya Kati, lakini tuna mahakama za wilaya. Hii ni sababu tosha kuonyesha kwamba kweli tumekuwa sasa.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Wilaya ya Kati Mwanaisha Ali Saidi amesema mwaka 2020-2025 wamekusanya shilingi bilioni 1.6 sawa na ongezeko la shilingi milioni 583.
Baraza lina majukumu makuu manne ikiwemo kuimarisha na kusafisha mji, ukusanyaji wa mapato, kuendeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo na pia kuanua wananchi kimaendeleo na kiuchumi. Baraza la Mji Kati limepiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiutawala, hatua ambayo imechangia kuongezeka kwa idadi ya watu, shughuli za kibiashara pamoja na mapato ya ndani.
Na mkurugenzi wa Baraza la Mji Wilaya ya Kusini Musa Haji Musa amesema kati ya mwaka 2019-2020 hadi 2024-2025 Baraza la Mji limekusanya zaidi ya shilingi bilioni 4.82 ambapo makisio yalikuwa ni bilioni 4.74 sawa na ongezeko la asilimia 1.68. Hatua hiyo inaonyesha ukuaji wa mapato kwa baraza la serikali za mitaa za wilaya hiyo.
Katika kipindi cha miongo miwili ya wilaya ya Kusini imekuwa ikishuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watu kutoka 39,242 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 hadi kufikia 63,156 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2020, ambayo hii imepelekea kuwepo na ongezeko la asilimia 60.9 ya wakazi katika wilaya yetu ya Kusini Unguja. Ongezeko hili limechochea ukuaji wa harakati za kiuchumi na maendeleo katika jamii, lakini pia limezidisha mahitaji ya huduma bora katika sekta ya afya, sekta ya elimu, ajira, michezo pamoja na miundombinu.